Promover TV, a home of testimonies.
Siri ya muhuri wa maumbo ndio unaowapa wachawi jeuri. Wakikuona umeanza shule, wanasema anajifanya anasoma, kama atamaliza hiyo shule tutaona. Na unajikuta unaingia darasani unaona herufi H inafanya hivi, A inaenda huko nini, yani maandishi yanakata viuno, na wewe machozi rubwa. Oh. Kizunguzungu kizunguzungu, mara umuone babu yako kasimama mbele, unapoteza fahamu, kifua kinajaa maumivu, magonjwa magonjwa mpaka shule. Ukishaisha, si tulisema cheza na wengine sio mzee msisiri wa msisiri. Anajizili kwa sababu anajua kuna maumbo ameyaweka ya kuamuru vile utaishi. Sasa leo tunatamka kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaweka jina la Yesu. Tunaweka malaika wa Bwana. Malaika Mikaeli walinde maisha yako kokote uendako. Kila silaha inayoinuka juu yako isifanikiwe. Kila ulimi wa laana ukaraniwe wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Naanza kukasirika kweli. Nisomee kitabu kile cha Maombolezo. Maombolezo ile sura ya 5 mstari wa kwanza.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata.
E Bwana, kumbuka yale yaliyotupata.
Utazame na kuiona aibu yetu.
Uitazame na uiangalie hii aibu.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni.
Watu walio chini ya muhuri wa maumbo, yani hata haki zao zinaonekana ni zao, zinapokonywa na ambao ni wageni. Endelea.
Na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Na nyumba zetu zinakuwa mali za makafiri. Yaani unakuta una kiwanja cha kwako ila kujenga hakuna. Badala yake umbwa tu ndo zinakuja kuzalia hapo. Inakuwa ni dustbin ya kujazia matakataka. Ukisogea pale unapigwa shoti, unaumwa miezi miwili, ukanyagi tena pale. Wakati mwingine hata ukipangisha watu hawakulipi kodi. Anayelala ndani ya nyumba ya kwako, umenunua kiwanja wewe, umejenga wewe, lakini unalala humo unakula ndita za ukweli. Nilikuwa naongea na Jacktan siku moja. Mchungaji mwenyewe nimejaa upako. Nikawa naenda kuhubiri Ukerewe. Nafika pale Mwanza saa 8 usiku, niko na mshirika wangu, kijana wangu Daudi Katembo. Tukatafuta guest ya kulala mwanangu. Tukapata hiyo guest moja hivi. Cha ajabu, wakatuambia chumba kimoja kina vitanda viwili, ni double. Tukakipenda sana. Tukasema hapa tumepunguza gharama ya mahela mengi, tulale. Ye. Yaani cha ajabu na ile tu kumshukuru Mungu. Yaani Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutulinda. Na sasa tunataka tupumzike. Nafunika nyumba hii kwa damu ya Yesu. Yaani sijasema amina, nikasikia mwenzangu twa. Hapo mimi nikajizuka kama sisikii, nikasema amen. Ile najaribu kulala na mimi ikaingia. Pwa! Fimbo ya mgongoni. Anayetuchapa hayupo. Nikasema Mungu wangu Mchungaji mimi hapa na upako wa Yesu wote wanachapa. Wanachapa. Tukaanza kumwaga damu ya Yesu. Piga fire, piga fire, piga fire kwa jina la Yesu, amen. Yeah. Nikaenda bafuni, ile natoka tunafika mlangoni nyingine. Yaani fimbo tatu za maana. Nikachalazwa. Yaani ile guest nilikemea kwa hasira, ila nikaapa. Nikasema hii ili nije nilale hapa, natakiwa nije mapema mchana. Lakini nikaenda nyumbani kujitafakari kwanza. Yaani nilipofika Ukerewe nikatubu sana. Mungu, yaani mpaka mchawi, mitego ya wachawi inachapa mimi. Na ikiwa mimi mchungaji nimechapwa na wachawi, sembuse muumini wa kawaida au mpagani ambaye hana Yesu, yeye atafika wapi? Iliniuma kweli. Nilikuwaga sijawahi kuchapwa na wachawi kwenye nyumba. Hiyo siku hiyo guest hiyo iko pale Kirumba mwanangu. Taendaga Jacktan nikakupeleke ili ikiwezekana tufanye interview hapo. Nimekemea, nimekemea, nimekemea. Yaani masaa matatu, nimefika saa 8 mpaka saa 11 hatujalala kwa ajili ya fimbo. Mwanangu yeye akalala kidogo. Yo. Yaani ile kausingizi nikaona ananyenyuliwa anapiga mwano. Mchungaji nakufa. Kikamwachia akapigwa chini pwa. Na kimea hadi unafungua mlango sasa na wewe upashe. Iliniuma kweli. Yaani ile siku nilishindaga sina amani. Yaani wiki nzima ile huduma kule Ukerewe nilifanya huku. Yaani nakasirika sana. Na nilivyorudi kutoka Ukerewe, yaani nilifikaga Mwanza kama saa hizi, ila nililazimisha hadi nikarudi nyumbani. Sikulala tena Mwanza kwa hasira. Ili mpaka nachapwa na wachawi. Mchungaji. Nikajitathmini sana, hamna, kuna mahali nimekosea. Nachapwaje? Baadaye sana nikiwa naomba sana, nikauliza sana, nikaambiwa wewe nimeruhusu hayo ili ujue kama ndugu wenzako wanateseka upate mzigo wa kuwabeba. Nikaumia kweli, nikasema sasa wale ambao sio guest ila ni nyumba ya kuishi, ndiyo lifestyle everyday yuko hapo, yeye mgongo ukoje? Ndo hapa sasa Biblia inasema nyumba zetu zimekuwa mali za nani? Za makafiri. Yaani umejenga mwenyewe au umenunua mwenyewe, ukiingia tu homa, magonjwa hoi, ni kwa ajili ya mafundo ya kishetani. Kwa jina la Yesu natamka nyumba zote Dar es Salaam zilizo na muhuri wa maumbo, kwa jina la Yesu mihuri hiyo ivunjike na falaki hizo zikafe, waliozitega wakaungue kwa jina la Yesu aliye hai. Uhuru na ushindi vikatoke. Amen. Na kama unataka kuiuza hiyo nyumba, usiiuze tena. Leo nataka niombe kwa jina la Yesu. Nenda kaishi pale. Hata kama umepanga kwa kuikimbia, karudi pale. Na ukiogopa niite nije nilale hapo mwenyewe, havitakuwepo tena kwa jina la Yesu aliye hai. Maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Yaani nilivyogundua kwamba kumbe Mungu alitaka na mimi nionje, sasa nilishatamani siku hizi kurudi Mwanza pale nikaone kama vitafanyaje, vitanichapa tena. Najua. Yaani nilichukia kweli mzee.
Ilikuwa inapiga fimbo yani kama ya jeshi. Yani kama yani ile iliyo yenye afya. Yani naingia mpaka mwenye mwanaume mzima unafanya ikaingia, natulia baadaye tena ikazama nyingine mara tatu ya tatu, Mungu wangu sasa hawa watatu. Yani hapo unachapwa na anayekupiga umuoni kabisa, yani hata hisia kwamba kuna mtu hapa hamna. Endelea mtumishi kusoma hapo. Nataka tuuvuke huo muhuri, tuombe juu ya huo, afu tuangalie muhuri mwingine wa sita.
Urithi wetu umekuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba.
Tumekuwa kama yatima ambao hawana wazazi, wakati wazazi tunao. Roho ya kukataliwa imesimama. Tumekuwa yatima wasio na baba. Kila mtu unaye simama naye akusaidie anakubadilika, yani kama hajawahi kukuona anakuwa adui, mpaka yule uliyemsaidia anabadilika, anakuwa Yuda wako. Unajiuliza nini tatizo? Umefungua huduma ya Mungu ya Injili, watu wapone hapo. Cha ajabu, anakuja mtu anaokoka, unamuombea, unamfukuza mapepo hapo, ukisema ame, anahama hilo kanisa, anaenda kanisa lingine, na kule alikohama anaenda anasema yule hana akili, hana Mungu, hana upako, ni Freemason, wakati wewe ndio umefukuza na majini. Sababu usilaumu watu. Watu hawana shida. Shida ni maumbo. Shida ni maumbo. Ni mihuri ya kishetani. Hii mihuri haikai kwenye ardhi. Ngojeni ni washauri, ni waombe watu wa Mungu, acheni kupeleka udongo wa nyumba yenu au wa shamba lenu au kiwanja kwa nabii kwamba ukakombolewe. Mnajichanganya bure. Udongo hauna tatizo, udongo hauna ugonjwa. Tunaelewana vizuri? Unaposikia laana ya ardhi, sio udongo huu. Udongo huu sio, hauna laana huu, hauna. Ngojeni niwakumbushe, Kaini ndiye aliyesababisha laana ya ardhi. Kaini. Mungu akamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Akajibu hivi, kwani mimi ndo mlinzi wa ndugu yangu? Sijui. Mungu akamwambia hivi, wewe usiwe mjanja, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi iliyofunua kinywa kupokea damu ya ndugu yako. Sasa sikiliza, kwa ajili hii ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, haitakuzalia, na wewe utakuwa mtu wa mtoro usiye na makao. Unaposikia laana ya ardhi, ni roho inayotengeneza hatia inayoambatana na maisha yako. Kwa hiyo ile laana inafungamanishwa na wewe, sio na udongo wako. Tunaelewana? Inafungamanishwa na wewe kwa agano chafu la kafara ya damu. Hata kama hukumwaga wewe damu, mababu zako wanapotoa kafara ya makuku, mambuzi, na nyie mnaenda eti ni ibada ya kifamilia ya kila mwaka, mnayachinja, mnakula pamoja, ile mnatengeneza laana ya ardhi. Naomba nikwambie mfano huu. Fuatilia familia yoyote ambayo mpaka leo wanaabudu zile ibada za kila mwaka za kiukoo, maisha yao Wao kwa wao kwanza hawapatani, lakini mbili, watoto wa kike wengi kwenye hizo koo hawaolewi, na hata wakiolewa hawazai. Wanaume wakioa wanafukuza wake zao na kuoa tena. Ni kitu gani? Hiyo ndo inaitwa laana ya ardhi. Wanafanya biashara sana, wanapata hela nyingi, lakini hazikai wala haziwasaidii kitu. Hiyo ndiyo laana ya ardhi. Ukipeleka huu udongo kwa profeti au mchungaji Amieli, niombee ardhi yangu itakaswe, natakasa udongo wa Dar es Salaam. Ukihamia Mbeya, ngoma iko vile vile mwanangu. Tunaelewana vizuri? Acheni kudanganyika na viambatanishi vya miujiza zisizo za Kristo Yesu. Tengeneza wewe rohoni, uwe salama rohoni, uwe na connection hai ya Yesu. Mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Paulo akaandika kwa Warumi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Sheria ya Roho wa uzima, uzima ulio katika Kristo imeshatuacha huru. Haina haja ya kubebelea maudongo tena. Naomba niwaambie, msiniletee mimi udongo. Sina hiyo karama. Ukiniletea na vimwaga na kukemea, na wewe utalipuka pepo. Usilete udongo kwangu. Sina ufunuo. Labda Bwana akiniambia kuna shida kwenye ardhi yako, there is automatic. Sio evil people kwamba lazima niombee nyumba yako, hapana. Na nikija nakuja kuomba kuvunja madhabahu zinazoishi zilizotegwa kusumbua maisha yako, sio niombee udongo wako. Laana ya ardhi haihusiani na hiyo kiwanja chako, inakuhusu wewe. Na kama huamini, hama hapo, nenda sehemu nyingine uone mambo hayabadiliki, utakuta ni vile vile au umeongeza tatizo. Kwa nini? Laana ya ardhi inafuata wewe, haifuati ardhi yako. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Laana inayotesa udongo kama huu, ambayo ndo tunaenda kuvunja yale manani madhabahu, inaitwa laana ya nchi. Laana ya nchi ni tambiko la kafara ya damu linalomwagwa na wachawi au waganga kwenye maeneo husika, ambapo pale yanaundika mavitu ambayo huwa nashuhudia yanaitwa buri na munenge alutale, yani madhabahu na barabara za kuzimu zinazopitisha zana za kuzimu, lakini barabara zinazopitisha wachawi. For example, niseme tu ukweli, hawa watu wa hapa huwa wanashambuliwa sana. Hii hapa barabara ya wachawi hapo, hii bonde yote hiyo inaenda hivi, wanapitaga wachawi hapa. Na uwaga kuna dalili huu mtaa kuna nyau wengi sana huu. Kuna bundi wasio na ukomo mchana na usiku, na mchana ni saa 6 hadi saa 8 na usiku ni saa 4 mpaka saa 7. Kwa nini? Ni wale ni walinzi. Kunguru mnao waonaga hapo, naombaga Mungu sana nije, hata kama kwa kuwa tu kesho tutakuwa tumeshamaliza hapa, ila siku moja nitaongea na Pastor Hans nije nifanye ziara ya kushitukiza hapa, tujichimbie maombi ya kufunga, alafu nikuonyeshe tukemee kunguru muone kama haibadiliki kuwa mtu hapa. Kwa nini? Hiyo ndo laana ya nchi. Maana yake misukure inauzwa, inapitishwa hapa. Maeneo haya lazima kuwepo kuna makaburi maeneo haya. Kwa hiyo ndo inaitwa laana ya nchi. Sasa ukiishi maeneo kama haya utakuwa unakemea kila wakati, kwa kuwa wakipita wanakuja kukuovertake kwa zile nguvu zako za rohoni ili usizuie wakapita. Kwa hiyo tunapovunja tunaharibu zile madhabahu.
Wakipita wanakutana malaika wa Bwana amesimama na upanga wa moto. Badala wapite wanaungua moto na wanaanguka. Wakiulizana ilikuwaje, wanasema pale tumemuona Bwana. Sema amen. Yesu awe ndani yako, popote uendapo ataenda yeye. Yaani mimi tangu nilivyojua ukweli kuhusu Yesu na nikabahatika kumpata, ni mbabe wa ajabu. Ni mbabe wa ajabu. Nikikutaga wamechinja, hata wamechinja kuku, wameweka kisu na 10,000 hapo na nazi. Uwi. Naimba kabisa, nimeajiliwa kwenye ajira nilojiajiri, na ninasifiwa, utendaji wangu wa kazi ni mzuri. Ka 10,000 mwanangu napangusa kesho supu. Ile nazi hii, namuuliza mama kule home, vipi mwanangu, hebu niambie bwana, nazi ipo? Kama hakuna hiyo itaenda kupika kisamvu hapo na kula ugali. Na najua havinizuru chochote. Kwa nini? Niliye naye amesha hukumu hiyo roho ya mauti. Jamani, amen. Ukiwa na Yesu sawa sawa, hizi chapa za Kristo zikawa ndani mwako, hizi mihuri za kichawi hazitakutesa. Ukikanyaga vinakufa, ukitembea si wewe, ni Bwana. Siku moja pale Igunga, Igunga mji wa Ziba, wilaya ya Igunga mkoani Tabora, mji wa Ziba. Wale watu wa Tabora Ziba mnapajua. Pale Ziba barabarani karibu na line polisi, rami kabisa, kuna mti mkubwa sana wa mbuyu. Lakini pembeni kulikuwa na sinyenge ambayo wanasema ni eneo la machifu. Pale nimewahi kwenda kuhubiri Injili kanisa la EAGT kwa mchungaji Fanuel Richard. Tukawa na mchungaji wangu Zakayo Kavea Joseph. Tukawa tumebishana. Kuna dokta mmoja pale anaitwa nani, Mponeja sijui. Aliona nyoka inaingia ndani ya daraja, akachukua moto akaiwasha eti ile nyoka. Kumbe ni nyoka ya machifu. Ule moto ukahama, ukapaa, ukapaa, ukatua juu ya nyumba ya daktari. Nyumba ikawaka yote. Wakamtoza hela nyingi sana yule dokta. Sasa nilipoenda kuhubiri wakaniambia unajifanya una upako, twende kwa wataalamu. Nilipofika pale nikasema kama hamuamini, mimi nina Yesu. Nilisha sacrifice maisha yangu, niko tayari kwa lolote. Kama hamuamini huo mti sio Mungu, ngoja nikaunajisi. Nikaenda nikavua suruali nikanya pale. Mungu nimempaka mavi. Alafu nikamwambia kama ana nguvu huyu, wengine wakikamata mavi ya mtu anayaroga anakufa, aniue mimi sasa. Niliweka mavi pale, alafu nikaingia ndani ya sinyenge. Wakaona sasa wewe kuna chui. Chui gani wewe? Nikafika hadi kwenye madhabahu nikakuta 56,400 na kitenge kipya. Nikachukua kitenge na hera. Nikaenda. Cha msingi nilichojirinda zaka mwanangu, sikucheza mbali. 6,000 nikatoa zaka mapema mapema. Nafu nilipotoa zaka nikasema Mungu, nimetoa zaka kwenye madhabahu yako, tumekula wote, wakija kunipiga tufe wote. Mwanangu, ile kitenge nilishona suruale na shati, nimehubiri nayo, imekuja kuisha mwaka jana. Wakasema siku 7 haziishi, zitaisha, zikaisha. Mwezi ukaisha, mpaka leo ni miaka. Mtoto wa Mgalilaya, bendera chuma, mlingoti chuma. Nataka nikwambie, vunja mihuri za kichawi. Watashindana na wewe, hawatakushinda. Sema amen. Hivi ndivyo shetani anavyoonea watu.
Mali yako mwenyewe unamilikiwa, urithi wako wenyewe unakuwa mali ya wageni. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Na wachawi wanajua. Nataka nikwambie, wachawi wanapoanza kukushambulia wanajua kwamba umeokoka, wanajua kwamba una Yesu, wanajua kwamba una nguvu ya Mungu, tena wanajua unatoa sadaka, ila vile vimianya vidogo vidogo unavyofungua wewe alafu unasahau kutengeneza na Mungu wako, hivyo hivyo ndo wanabroko, alafu wanapiga muhuri. Kwa unajikuta unajihesabia haki, wao wanafanyaje? Wanakufunga. Unakuja kushituka hivi uko ndani, unaanza kuota ndoto uko kwenye nyumba haina mlango, unafurukuta hautoki, kumbe ni wao. Bwana atusaidie sana. Lakini sasa chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu naye amesema nini kuhusiana na huu muhuri wa maumbo? Mungu amesema nini kuhusiana na huu muhuri wa maumbo? Hawa wanaofanyika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu cha Yeremia, na nataka niombe hapo, alafu tuangalie muhuri wa sita. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 18 na wa 19.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye maboma
na nguzo ya chuma
na nguzo ya chuma
na kuta za shaba
na kuta za shaba
juu ya nchi yote,
juu ya dunia yote,
juu ya wafalme wa Yuda
juu ya wakuu wote
na juu ya wakuu wake
na wafalume,
na juu ya makuhani wake
na juu ya makuhani. Hebu nitafafanua.
na juu ya watu wa nchi hii.
Na juu ya watu wa nchi hii.
Haleluya.
19.
Nao watapigana nawe.
Hebu mwambie mwenzako, mshike mkono basi kwa imani.
Nao watapigana nawe.
Hebu mwambie tena, nao watapigana nawe.
Nao watapigana nawe.
Kuanzia leo usiishi vile.
Kuanzia leo usiishi vile.
Mwambie tena, kuanzia leo usiishi vile ulivyoishi jana.
Kuanzia leo usiishi vile ulivyoishi jana.
Ishi kwa neno hili la Mungu.
Ishi kwa neno hili la Mungu.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
Nawe lakini hawatakushinda.
Wapigwe wasipigwe.
Wapigwe.
Hey! Hapo ndo maana sasa tunaanza kuishi kibabe. Wanachinja mbuzi kafara, wanatabiri kifo, mwisho wanakufa wao, kafara inawazuru wao, mtoto wa Yesu anapiga miaka. Kwa nini? Tumeshafanywa na Mungu kuwa silaha za kupiga mapepo. Sema amen. Nataka hivi, kwa kuwa wewe ni mji, hebu fukuza hivyo vimaumbo. Fukuza hivyo vimaumbo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Wachawi waliofunga maisha yetu hawatayafunga tena.
Wachawi waliofunga maisha yetu Hawatayafunga tena.
Ninaelekeza damu ya Yesu hata kwenye familia yetu, kwa ndugu zangu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Elekeza damu ya Yesu hata kwenye familia yetu, kwa ndugu zangu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Kuna mwingine unakuta mme wako alikuwa mtu mzuri, afu ghafla tu ameanza kunywa mapombe tu. Anarudi nyumbani amelewa saa 8, saa 9 usiku, namsemesha ni ugomvi tu. Yamkini kuna maumbo yametengenezwa Hauko na mme hapo. Mume anawaletea hela wengine mbali. Natamka kwa jina la Yesu aliye hai, kama Bwana tunayemtumikia aishivyo, kuanzia leo maumbo yote yafutike kwa jina la Yesu. Nikupe mbinu moja ya kulishinda hili limuhuri. Mbinu yenyewe ni hii: jitahidi sana uwe mwaminifu mbele za Mungu. Usimkane Yesu kwa kitu chochote, iwe kwa raha, iwe kwa baraa, iwe kwa mateso, baki na Yesu. Amen. Ufunuo Yohana 2:8 inasema, nayajua matendo yako na umasikini wako, nayajua dhiki yako na umasikini wako, lakini wewe utajiri. Na yale matukano ya hao wasemao ni Wayahudi, kumbe ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye ashindaye nitampa. Hebu nisomee hapo, sio yeye ashindaye nitampa nini? Hivi kweli ni taji ya uzima? Niangalie hapo mimi. Ufunuo wa Yohana 2.
Taji ya uzima.
Taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ashindaye nitampa taji Bwana asifiwe sana.
ya uzima. Amen.
Usimkane Yesu. Usikubali kumwacha Yesu.
Amen.
Iwe kwa mateso usimwache Yesu.
Amen.
Iwe kwa raha baki na Yesu.
Amen.
Utakapofanikiwa usimsahau Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wakiwa na shida wanamtaka Yesu sana. Kila mchungaji wanaomba awaombee. Wakipona shida ikaisha, na vya Yesu pye pye. Ujue wachawi watakuwa wanaendelea kukuona. Watakapokusakama hali yako ya mwisho itakuwa mbaya kuliko
ya kwanza.
Kwa hiyo jambo la kwanza, Danieli hakumkana Mungu wake. Wakapata sababu. Baadaye walipata sababu, maana lile shitaka walijua kwenye rada zao kwamba kesho yake Danieli atakataa kuwasikiliza na atalazimisha kumwabudu Mungu. Na akafanya hivyo, maana ndivyo ilivyokuwa ndani yake. Kwanza akaongeza spidi ya kusali, wakapata sababu, wakashitaki. Kwa uaminifu wake wakamtumbukiza kwenye tundu la simba. Lakini hata akiwa ndani ya tundu la simba hakumkana Bwana. Bwana akatuma jina la Yesu, malaika wake akashuka kakamata simba wasimng'ate, kakaa nayo kama mabrazameni hadi asubuhi ikafika. Mfalme anaita Danieli, mtu wa Mungu pendwaye sana, Mungu atakuwa amekuokoa. Ndio, Bwana ameona sikuwa na hatia mbele zake wala mbele za watu.
Amen.
Amri ilipobadilika, wale waliomtumbukiza na wao watumbukizwe sasa. Mama, huhu. Natamka kwa jina la Yesu, wanaopanga utumbukizwe na wao watumbukizwe.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya, Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.